Tupo hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja katika maonyesho ya elimu ya juu ya sayansi na teknolojia ambayo yameandaliwa na TCU ama Kamisheni ya Vyuo Vikuu Tanzania. Tupo hapa katika kutoa msaada wa udahili pamoja na advisory kwa kuwashauri wanafunzi juu ya namna wanavyoweza kuomba, uchaguzi wa program mbalimbali zinazopatikana vyuoni pamoja na mambo mengine ambayo yanahitaji support kutoka kwa vyuo kwenda kwa walengwa ambao ni wanafunzi ama na wazee wao. Na tunatoa programs katika kada tofauti. Tuna kada za afya, tuna kada za business, tuna kada za medias and information technology, tuna kada za kilimo na ufugaji, tuna kada za ualimu wa art, science, elimu mjumuisho pamoja na elimu ya michezo ya sayansi. Tuna kada za ukutubi ama maktaba, zile librarianship tunaita, pamoja na nyingine za sanaa ikiwemo history and archaeology, geography and environmental studies, na tuna kada pia ya utalii kuanzia ngazi ya cheti mpaka shahada ya kwanza. Kwa ujumla chuo chetu kina program mbalimbali ambazo tumekuja hapa kwa lengo la kuwadaili wanafunzi, na tunashukuru wanakuja, tunawapa support na wanajoin katika program mbalimbali, lakini zaidi ni zile ambazo zinahusiana na afya. Chuo kwa vile kiko chini ya mamlaka ambazo zina regulate hii minimum standards za wanafunzi kujoin na vyuo, halikadhalika nacho pia kinafata taratibu kama zinazowekwa na hizo regulatory bodies wakiwemo TCU. Kwa ujumla tunadahili wanafunzi kwa wataoingia shahada ya kwanza kwa category tatu tunasema. Wapo ambao wanatoka direct form 6 au tunawaita direct entry, wapo ambao wanatoka diploma equivalent entry, na wapo ambao wanatoka open university, ile open foundation program. Kwa wanafunzi wa direct wanaotokea form 6, hao wanachukuliwa kwa pointi 4, pointi 4 kutoka kwenye masomo mawili, ambapo E kama ni grade ina pointi 1, D kama ni grade ina pointi 2, na C kama ni grade inakuwa ina pointi 3. Kwa hiyo minimum mwanafunzi anaweza akajoin degree akipata C na E ama akipata D na D kwa program zote isipokuwa za afya. Kwa program za afya anatakiwa masomo matatu, ambapo MD na kozi ya dental surgery atajoin kwa kupata D, minimum ni D katika masomo matatu ambayo ni PCB. Lakini kwa kozi ya environmental health masomo matatu ambayo ni anahitajika awe na C ya chemistry, D ya biology pamoja na E ya geography, physics, mathematics ama nutrition. Kwa wanafunzi wanaotokea diploma ama equivalent entry, hawa wanapaswa kuwa na pasi 4 form 4 yao plus diploma ambazo ziko relevant na wanachotaka kujoin wao degree. Kwa mfano kama anataka kujoin IT, basi diploma yake inahusiana na masuala ya IT. Lakini kwa wanafunzi wale ambao wanatoka foundation program, wao wenyewe foundation kuna category tatu. Kuna ambao wanatoka foundation ya art, kuna ambao wanatoka foundation ya business na kuna ambao wanatoka foundation ya science, ambapo kwa chuo chetu pia tunachukua wanafunzi katika makundi hayo yote matatu. Kwa ujumla criteria hizo ndizo zinazotumika katika kudahili wanafunzi kwenye program mbalimbali za shahada ya kwanza. Kwa diploma, wanafunzi wanaomaliza form 6 na kufanikiwa kupata pointi 1.5, wao pia wanaweza kujoin diploma. Lakini kama amemaliza certificate katika chuo kinachotambulika na serikali, pia ana uwezo wa kujoin diploma katika chuo chetu kwa kozi mbalimbali ambazo zinapatikana. Niwaambie wadau wa elimu wakiwemo wanafunzi, wazee na taasisi nyingine, wawe na amani na wajisikie faraja sana pindi watakapoona jina hili linatangazwa ama linazungumzwa la Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Ni chuo ambacho kinakupa mafanikio na kinakuwezesha kufikia nyingi miongoni mwa ndoto zako ambazo umeziweka kitaaluma kwa kupitia program zetu mbalimbali. Lakini kikubwa ambacho tunasema hasa kwa ndugu zetu ambao wako nje ya Zanzibar, ambao wengine wana perceive tofauti ama wana muono tofauti na vyuo vinavyopatikana Zanzibar, waondoe hiyo hofu. Ni chuo kama vilivyo vyuo vingine na wanafunzi wote wanakuja wanaonekana ni sawa na wanafunzi wengine. Kinachozingatiwa zaidi ni maadili ya nchi na sio vinginevyo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana chuoni na watapata kile ambacho wanakitarajia kutoka chuoni kwetu.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.